Mdoli, umemwona yule? Yule ndo baba Karobo, na yule aliyekaa pale chini ndio mama Karobo. Sasa yule mama Karobo anamdharau sana mume wake, yaani sababu ni ulemavu wake. Hivyo nenda, mimi sijui utatumia njia gani kumfanya mama Karobo aone wivu kwa mume wake, lakini ukizidiwa, mimi nitakupa maarifa.
Sawa, hilo niachie mimi, nitajua nini cha kufanya.
Sawa, nenda.
Lengo la Mdoli kwenda kwa Baba Karobo ni kumfanya Mama Karobo aone wivu. Usisahau, yani Mama Karobo aone kwamba mume wake pia bado ana thamani, na huu ndio mpango wa Kisoda. Najua unatamani kujua nini kitakachotokea baada ya hapo. Nikwambie tu kwamba kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, hakikisha unabonyeza neno subscribe katika channel hii, maana idadi kubwa inaonyesha kuwa watazamaji wengi hawajasubscribe katika channel hii. Basi nakuomba uonyeshe upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe. Lakini nikukumbushe tu, katika sini iliyopita Baba Karobo alivyoambiwa kwamba Mama Karobo anataka aende kumpa pedeshe, Baba Karobo alikataa, akasema hana moyo wa chuma. Sasa je, kwa tukio hili ambalo linakwenda kutokea la Mdoli kufika hapo na kumfanya Mama Karobo aweze kuona wivu, je, Mama Karobo ana moyo wa chuma au hana? Naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha naomba uweze kunisikiliza bila kusahau dondosha maoni yako hapo chini. Lengo zima la Baba Karobo ni kuweza kupona, lakini kwa upande wangu mimi hata pia sikupendezwa na wazo lake alilolitoa dhidi ya mke wake kwamba aende kuambia wale ambao wanampa pesa au waweze kumsomesha mtoto wake Karobo. Ni kitu ambacho hakiwezekani hata kidogo. Ni kitu ambacho unakuwa unamtengenezea mazingira mabaya sana mke wako kama ukimwambia kwamba aende kule aweze kutafuta pesa. Na ndio maana mke wake pia hapo niligundua kwamba mke wake pia ana akili, ndio maana aliweza kumwambia vile. Lengo la kumwambia vile ilikuwa ni aweze kumpima, je, ana wivu au hana, kwa sababu ulipata kuona kwamba jinsi alivyomuelezea, kwa jinsi ambavyo alikuwa anaelezea yule pedeshia kwamba alimtongoza muda mrefu, ama hakika ni kitu ambacho kiuhalisia ni story ya kutunga, hayupo huyo pedeshia. Kwa hivyo alitaka tu kujua kwamba je, ana wivu au hana, maana alivyokuwa anamuelezea kwamba aipige kisawasawa ili kusudi aweze kumpa pesa, ni kitu ambacho lengo zima lilikuwa ni kuweza kuhakikisha kwamba anataka aweze kumfanya huyu Baba Karobo aweze kuona wivu. Lakini na imani kubwa kwamba wewe unatamani pia Baba Karobo aweze kupona, na lengo la movie hii ni kuweza kuelezea jinsi gani ambavyo mateso anayopitia au mahangaiko aliweza kupitia hadi kupona. Kwa hivyo muda si punde kupitia haya basi ataweza kupona. Je, ataweza kupona kwa njia ipi? Hilo ndilo swali ambalo bado ni nzito sana, kwa sababu lengo zima inabidi aweze kutoa kafara kwa jinsi ambavyo, kwa njia ambayo anataka kutumia, kwa njia ambayo ameweza kufanyiwa kwamba ameweza kurogwa. Kwa hivyo ili kusudi kuweza kupona kwa njia hii hii ya waliotumia, basi inabidi aweze kutumia au aweze kutoa kafara. Sasa kuna pande mbili ambazo anaweza kutumia. Kuna upande wa kutumia hii miungu, lakini pia kuna njia nyingine ya kuweza kumtumia Mungu. Je, unamshauri kipi? Je, kwa sababu haya yote yanayotokea ni mambo ambayo hapa duniani yanatukuta na yanatokea katika sehemu mbalimbali. Ama hakika bila shaka huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao ni mtazamaji, lakini hujui haya mambo huwa yanatokea na yanatokea watu wengi sana. Wanarogwa na wanashindwa watumie njia gani, wanakwenda kutumia njia za waganga. Je, kwa upande wako ungepata nafasi ya kuweza kumshauri, aidha ingekuwa ni maisha halisi, je, wewe ungemshauri vipi? Aendelee kutumia hii miungu, yani aweze kwenda kuchinja kutoa kafara, au arudi kwa Mungu, aweze kumuomba Mungu aweze kumsaidia, aweze kuwa mtu ambaye atakuwa na sali, aidha kama ni dini yake ni Mkristo, basi azidishe imani, aweze kwenda kanisani kufunga maombi. Labda kama pia dini yake ni Muislamu, basi arudi kwa Mwenyezi Mungu, aweze kuwa mtu ambaye anaswali, anaenda msikitini mara kwa mara, azidi kumwomba Mungu, maana Mungu ukiswali mara kwa mara, basi rehema zake haziwezi zikakupita hivi hivi, lazima atakuzingatia na ataweza kukusaidia. Kwa hivyo je, kwa wewe unatamani au ungemshauri kipi? Aweze kurudi kwa Mungu, Mwenyezi Mungu aweze kumsaidia, aweze kumuomba, aweze kumsaidia, au aendelee na njia hii ya kuweza kuhakikisha anapona kupitia njia hii? Lakini na imani kwamba Kisoda ni mtu ambaye huenda anakwenda kumsaidia, ni mtu ambaye atakwenda kumsaidia kwelikweli, kwa sababu Kisoda ni mtu ambaye ukijaribu kutazama yupo, ni mtu ambaye ndani yake kuna mtu ambaye anamuongoza.
Na huyo mtu anamtumia tu, na huyo mtu basi kuna kitu ambacho utakijua kwa nini anafanya hivi, utajua kwa nini anafanya hivi, kwa nini hivi na hivi, nitakujuza huko mbele. Lakini kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe kusudi uweze kuwa miongoni mwa watu ambao utakuwa ukipata na kuweza kufuatilia, kuweza kujua ni kipi ambacho kinakwenda kutokea. Hasa tukio ambalo linakwenda kutokea hapo ni kwamba hapo kitu kinachoweza kutokea ni kwamba kutakuwa na mkanganyiko kidogo, ambapo hapa sasa Mama Karobo ataonyesha uhusika, atasimama kama mke kweli kweli na ataonyesha dhahiri kwamba huyu ni mume wangu. Kwa hivyo atakwenda kusimama na kupambania haki yake kama mke wake halisi. Kwa hivyo ni kitu ambacho pia Baba Karobo huenda akapata amani, kupata tumaini kwamba mimi pia huyu ananipenda na anayoyafanya yote, lakini bado ananipenda. Kwa hivyo ni kitu ambacho tutakwenda kukitazama katika episode mpya. Basi kujuza tu kwamba hii ilikuwa ni uchambuzi ambao nimekuletea, uchambuzi wa kuweza kujuza ni kipi ambacho kitakwenda kutokea. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unatuunga mkono kwa kubonyeza neno subscribe. Lakini yote na yote tuko pamoja, tujuze hapo kwenye comment kitu ambacho aidha una hamu ya kuweza kutuambia kipi ambacho unashauri au unatamani, hususa katika hii hatua ambayo tumeweza kufika hatua ya 28. Je, una hamu ipi ya kuweza kutuambia chochote kile ambacho aidha wewe unakiona kwa upande wako kitakuwa sahihi au vipi? Basi usisite kutuandikia hapo sehemu ya comment kusudi uweze kuwa miongoni mwa watu ambao utakuwa ukifurahia yale yote ambayo yanajiri hususan katika upande wa uchambuzi na kila kitu. Basi sina la ziada. Hii ni Bongo Movie Network. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video.